Hello, ni siku nyingine tena na kukaribisha katika chaneli yangu. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika chaneli hii, basi ninakualika uweze kusubscribe, kulike na kucomment na kuniwekea ujumbe nini unajifunza. Karibu katika siku ya leo, mtu wa Mungu, naamini umeamka salama. Ikiwa umeamka unaumwa, basi kwa uwezo wa Mungu ninakuombea ukaweze kuponywa. Karibu sana katika siku hii ambapo siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusiana na somo linalosema namna ya kupanga bajeti. Mtu wa Mungu, kabla hatujaendelea nikuulize tu swali ya kwamba hebu vuta picha, ni fedha ngapi zimeingia mkononi mwako toka umezaliwa? Ukivuta picha unagundua kwamba ni fedha nyingi sana ambazo zimepita mikononi mwako. Lakini ni ngapi ulizobakia nazo kati ya nyingi zilizopita kwenye mikono yako? Utagundua ya kwamba ni fedha nyingi zimepita, lakini ni fedha chache sana ambazo umebaki nazo katika mikono yako. Ndiyo maana nikasukumwa sana kuja na somo hili, namna ya kupanga budget. Watu wengi, utafiti unaonyesha kwamba watu wengi huwa tunaishi pasipo budget. Hata wewe nikikuuliza ya kwamba ni shingapi ambayo huwa unaitumia kwa ajili ya vocha za simu kwa mwezi, kwa mwaka, sidhani kama unaweza ukawa na jibu la haraka sana, au unaweza ukawa unajua, au ni shingapi ambayo huwa unaitumia kwa ajili ya mambo ya luxury, sidhani kama unaweza ukawa na bajeti hiyo. Hivyo basi nikasukumwa sana, na nilipokuwa nasoma kitabu kimoja kinachosema The Richest Man in Babylon, tajiri mkubwa ambaye leo tutaenda kujifunza kanuni alizozitumia yeye na namna ya kupanga bajeti alivyokuwa yeye anapanga. Basi nami siku ya leo nikaona ya kwamba sio vema tukajifunza somo hili zuri pasipo kupoteza muda. Sasa kanuni hii nimeigawa katika makundi matano. Kanuni ya namna ya kupanga bajeti. Nimeigawa kanuni hii katika makundi matano. Asilimia ya kwanza kabisa ambayo ni asilimia kubwa nimeigawa 100%, ambapo hii 100% ndicho kiwango chako cha fedha unachokuwa unakipata. Habari njema ni kwamba hata mtoto mdogo huwa anapata fedha. Kuanzia maskini, tajiri, mtoto wa kiume, wa kike, mzee, kila mtu anapata fedha. Lakini namna tunavyozitumia fedha hizi tunatofautiana. Ndiyo maana tukaja na huu utaji wa kuwa na budget. Sasa fedha zako tuzichukulizie ni 100% unazokuwa unazipata aidha kutokana na shughuli zako za kila siku au na mshahara wako, ile ni 100%. Sasa katika 100% ya kipato chako unachokuwa unakipata kwa siku au kwa mwezi, basi igawe katika makundi haya matano. Kundi la kwanza kabisa tunasema ni kundi lile la 50% ya kipato chako. Kwa hiyo katika ile 100% gawa 50% ya matumizi ya lazima. Katika kundi hili la 50% ni matumizi ya lazima, kwa maana ya kwamba matumizi haya usipoyafanya kwa siku basi huwezi ukaishi. Tunasema ni matumizi yale ya muhimu na ni ya lazima. Mfano, chakula, kodi ya nyumba, lakini pia na bima ya afya. Kwa hiyo katika kundi hili la kwanza la 50% utaandika kama matumizi ya lazima ukihusisha chakula, bima ya afya, kodi ya nyumba, karo ya wanafunzi, kama ni mwanachuo kuna ada, lakini pia na vitu vile vya lazima kabisa ambavyo unajua usipovifanya maisha hayawezi yakaenda. Haya ni mahitaji yale ya lazima. Kumbuka kuna wants lakini pia kuna needs. Kwa maana ya kwamba kuna yale mahitaji ambayo ni ya lazima, lakini pia kuna yale mahitaji ambayo sio ya lazima. Sasa kanuni hii inatufundisha ya kwamba tunapaswa kutenga mambo yetu katika pande mbili, kwamba kuna yale mahitaji ya lazima tunayoyahitaji, Lakini pia kuna yale ambayo tunayatamani kuwa nayo lakini sio ya lazima. Sasa katika 50% hapa tunalazimishwa kupanga bajeti yetu katika yale mambo ambayo ni ya lazima, ambayo tusipokuwepo nayo basi hatuwezi tukaendelea kuwepo. Mfano, huwezi ukaishi bila kupata chakula. Kwa hiyo ni lazima uweze kutenga fedha ya chakula kwamba kwa mwezi mimi nitatumia kiwango gani cha chakula. Lakini pia bima ya afya, tunafahamu kwamba afya ni kitu cha msingi sana, maisha ni afya. Kwa lazima uweze kwenye hii 50% itakusaidia pia kwa ajili ya kulipa bima yako ya afya. Lakini pia kodi ya nyumba kwa wale ambao bado hawajabahatika kuwa na kwao, ni lazima uweze kutenga fedha kwa ajili ya nyumba. Kwa hiyo haya ni mahitaji yale ambayo ni ya lazima. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili la bajeti yako unapaswa kutenga 20% kwa ajili ya akiba. Sasa watu wengi wanasema ya kwamba, au utafiti ambao unaonyesha kwamba watu wanaokaribia kufa wengi huwa wanajutia kwamba katika enzi za ujana wao wakiwa wana nguvu hawakuweza kujiwekea akiba ya kutosha kwa ajili ya uzee wao. Kumbuka wewe ambaye ni kijana wa leo ni mzee wa kesho. Sasa usipoweza kuweka akiba yako kwa ajili ya kesho yako, hakuna mtu mwingine atakayeweza kukusaidia kuweka akiba kwa ajili yako hiyo kesho. Hata kama utabahatika kuwa na familia, kumbuka kuna umri utafika watoto wako watakuacha wewe na mke wako, wewe na mume wako, na hatimaye utaweza kubaki wewe peke yako. Sasa kama kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya baadaye kwa ajili yako, basi ndipo itakapokuwa wakati mgumu na kuanza kulaumu kwamba kwa nini watoto wangu hawanisaidii na wakati mimi niling'ang'ana na kuhangaika kwa ajili yao, lakini ukawa umesahau kanuni hii ya kuweka akiba kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa unapata kiwango chochote cha fedha kinachokuwa kinapita mikononi mwako, kanuni hii ya fedha inatufundisha kwamba mtu wa kwanza kujilipa ni wewe mwenyewe. Hii inamaanisha kwamba ni lazima uweze kutengeneza akiba kwa ajili ya umri ambapo sasa utakapokuwa umefika hauna nguvu za kuweza kufanya kazi na kupata fedha kwa ajili ya kujikimu wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika 20% ya kipato chako inakulazimisha wewe uweze kutenga fedha ambayo itakusaidia wewe kujikimu wakati ule ambapo sasa hauna nguvu ya kufanya kazi na wala hausubiri watoto waweze kukusaidia. Kwa hiyo lakini pia katika akiba, asilimia hii ya akiba unayoiweka, akiba hii itakusaidia wewe kujenga, lakini pia itakusaidia wewe kulipa madeni, lakini pia ndiyo itakayokusaidia pia kuweka kufanya uwekezaji. Kwa maana ya kwamba kama una mpango wa kuwekeza, 20% hii ya kipato chako itakusaidia kufanya mambo hayo niliyoyataja. Kwa hiyo usikubali kuishi pasipo kuweka akiba. Hata kama unaingiza shilingi 1000 kwa siku, basi itafutia 20% ya shilingi 1000 ili uweze kuweka akiba. Ni vyema ukaweka akiba japo hela ndogo shilingi 50 kuliko kukosa kabisa kuweka akiba. Kumbuka akiba itakuja kukusaidia pale ambapo wewe utakuwa huna nguvu za kufanya kazi ili uweze kupata fedha tena. Lakini asilimia nyingine katika kipato chako unapaswa kutenga 15% ya matumizi yasiyo ya lazima. Wewe mwenyewe unafahamu ya kwamba kuna vitu ambavyo huwa unavifanya lakini sivyo vya lazima kuvifanya. Na hata usipovifanya basi hakuna kinachoharibika. Mfano, usiponunua nguo nzuri kila mwezi hakuna kitakachokupungukia kwenye maisha yako. Lakini pia usipo enda kufanya starehe hakuna kinachopungua kwenye maisha yako. Kwa hiyo haya ni matumizi ambayo sio ya lazima, na ambayo ukitaka kugundua kwamba sio matumizi ya lazima, hebu kaa ufikirie kwamba wakati unapokuwa umepungukia au umebakia na kiwango kidogo sana cha fedha, huwa kuna mambo ambayo huwa unayaepusha au huwa unayaepuka kuyafanya kwa maana ya kwamba kulinda fedha yako. Kwa hiyo ulikuwa una 500,000 mfukoni na sasa umebakia na 200,000 au 10,000. Kuna mambo ambayo utajibana usiyafanye kwa sababu tayari unaona ya kwamba sio ya lazima. Kwa hiyo sasa haya hapa ndio tunakuja kugundua ya kwamba Kuna matumizi au kuna mambo ambayo ulikuwa unayafanya sio ya lazima. Kwa hiyo kanuni hii inatufundisha kwamba tuweze kutenga 15% ya mambo ambayo sio ya lazima. Mfano kununua nguo mpya kila mwezi, starehe mbalimbali, vocha na mambo mengine ambayo sio ya lazima. Unaweza ukatenga 15% kwa ajili ya mambo hayo ambayo sio ya lazima. Lakini pia asilimia nyingine ni 10%. Hii ni kwa ajili ya zaka. Kwa maana ya kwamba kumrudishia Mungu kila ambacho Mungu amekupatia katika maisha yako. Inawezekana ni kulingana na mshahara, kipato chako cha kila siku au kazi ambayo unafanya. Unatenga 10% kwa ajili ya zaka ya kumrudishia Mungu kwa namna ya pekee alivyokubariki. Kwa hiyo ningependa nikushauri katika hili ya kwamba kabla hujafanya matumizi yoyote ya fedha yako uliyoipata kutoka kwenye shughuli zako ulizozifanya, basi ni vyema ukatenga asilimia hii 10 ikawa kama ya kwanza kwa ajili ya kumrudishia Mungu zaka zake. Asilimia nyingine na asilimia ya mwisho ni 5% ya kipato chako. Hii unapaswa uitenge kama asilimia ya emergency au fedha ya emergency. Kwenye maisha kuna emergency mbalimbali ambazo zinatokea na ambazo huwa zinatokea pasipo kutarajiwa. Kwa hiyo ni lazima uweze kuweka budget ambayo itakusaidia kuitumia fedha hiyo pale ambapo emergency inatokea. Mfano, inaweza ikatokea sherehe, ndugu yako, rafiki yako akataka kuoa au kuolewa. Ni lazima wewe kama jamaa wake wa karibu utatenga fedha kwa ajili ya sherehe hiyo. Kwa hiyo hii hela ya sherehe inatoka katika zile emergency kwa sababu ni kitu ambacho kutarajia kukifanya. Lakini pia birthday, kuna ndugu yako, rafiki yako, mwanao amezaliwa, unampongeza kwa siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni lazima hizi tunasema ni emergency ambazo zinatokea ambazo hatukutegemea kuwa nazo, lakini zipo. Kwa hiyo ni lazima uweze kuzitengea 5% kwa ajili ya emergency. Hizi ndizo asilimia na vipengele ambavyo unapaswa kuvizingatia wakati unapokuwa unapanga bajeti yako. Sasa hivyo ni kushauri tu ya kwamba hata kama unaona ni vigumu kuanza, lakini ikiwa ukijaribu kuanza hata kwa shilingi 1000 unayoipata, itakutengenezea tabia ya wewe kukua na kuwa na uwezo wa au nidhamu ya fedha. Usisubiri uwe na fedha nyingi sana ndipo uweze kuanza kupanga bajeti. Panga bajeti hata kama unapata shilingi 500, uigawanye bajeti yako katika mgawanyiko huu niliousema. Lakini pia nikushauri kwenye akiba, unaweza ukaongeza zaidi na kulingana na uhitaji wako. Sio lazima iwe 20%, lakini ni kulingana na wewe utakavyoona inafaa kuweka. Kwa hiyo jambo la kukumbuka ni kwamba hakikisha kila fedha yako unayoitumia ipo kwenye budget. Kwa kufanya hivyo, hakika utaweza kuishi ndani ya bajeti yako, lakini pia utaweza kuwa na nidhamu ya fedha, na lile swali la kusema fedha zangu huwa zinaenda wapi, nafikiri litakuwa limekwisha kujibiwa. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na Mungu akubariki sana. Usisahau kuishi kwa budget. Ningependa uniandikie hapo chini umejifunza jambo gani na namna unavyopanga bajeti yako, tuweze kujifunza kwa pamoja.
Hi, this is Todd Fields with Worship Circle. I want to thank you for watching.
Asante sana kwa kunifuatilia. Niweze kukualika uweze kushare ujumbe huu, somo hili kwa watu wengine tuweze kujifunza. Nambari zangu za simu ni 0732, na ukitaka kunifuatilia nifuatilie katika mitandao ya kijamii. Namba yangu ya simu ni 0710320096 na ninapatikana katika Telegram, Facebook kama Orucho Thoughts. Asante sana, Mungu akubariki, nikutakie siku njema na Mungu awe pamoja nawe.